Tulisemaje? Mtu akiingia mahakamani kikao kinageuka.
Luka.
Sasa huyu binti ni wale watu ambao wanalogwa kutokana na kile alicho nacho, lakini anaitwa usiku kuanzia majira ya saa 4:06. Uchawi wake, uchawi aliologwa huyu binti ni uchawi ambao kuzimu wanakuita usiku kuanzia saa 4:06. Unasikia kabisa mtu anakuita Mary, John, Mabele. Kwa kuwa ni muda ambao mara nyingi wanadamu unakuwa unaanza kushikwa na ule usingizi wa mangamngam, wewe moja kwa moja unamsikia. Unafanyaje? Unaitika. Pale unapoitika ndo moja kwa moja kalama yako imeondoka. Sasa uchawi ule unaendana na una kazi moja na uchawi ambao unaweza ukawa unatembea uko tu barabarani unatembea, alafu kasikia mtu anakuita, na anayekuita unaifahamu sauti yake, unajua kwamba anayeniita ni fulani. Ukigeuka hivi ukiangalia nyuma, yule mtu muoni. Kile kitendo cha wewe kumuita na kuangalia nyuma, maana yake ni kwamba kuanzia hiyo siku ile karama uliyokuwa nayo, utajiri uliokuwa nao, neema uliyokuwa nayo, vile vitu vyote vinageuka, vinaanza kurudi mpaka kwenye sifuri.
Makofi na vigelegele kwa Yesu.
Hiyo ni namba ngapi? Namba 2. Namba 3, kaka njoo. Kuna ule uchawi ambao unaweza ukawa, simama hapa, unaweza ukawa unatembea alafu ukaona kama kuna mtu anakushika hivi, ukageuka, si ndio? Ukigeuka haukuti mtu. Maana yake ile nguvu iliyokugeuza, kafanye lolote tena hapa duniani, hautakuja kufanikiwa mpaka unarudi kaburini.
Chapia Bwana Yesu makofi.
Namba 4, kitendo cha kuokota ule mchanga.
Amen.
Maana yake ni kwamba mtu huyu amefungwa mashariki, magharibi, kusini na kaskazini. Popote atakapokwenda duniani kwa miguu yake, lolote atakalolifanya hataweza kupata chochote, isipokuwa mara nyingi anakuwa anarudi na moyo wake, anakuwa anarudi na uhai wake. Na kama anapata mafanikio, ni mafanikio ya kumsaidia kuweza kupata mahitaji ya muhimu, lakini sio mafanikio.
Makofi na vigelegele kwa Yesu.
Sasa wengi mliopo hapa, kwa mfano huyu baba hapa, mbona simame baba, mama yule pale, mbona simame mama, wewe kimbia moja kwa moja gerezani.
Amen. Makofi na vigelegele kwa Yesu.
Huyu ni mtu ambaye yeye uchawi wake ulikuwa ni wa kulogwa, lakini amelogwa akiwa na miaka mingapi? Miaka 21. Waliokota unyayo wa mguu wa kushoto, na huyu kupooza kwake mwili kutaanzia mguu wa kushoto. Sijui mnanielewa vizuri?
Amina.
Kwa katika mwili wake, sehemu ambaye itaanza kupata shida kwenye mwili wake utakuwa ni mguu gani?
Kushoto.
Huo utamweka kitandani. Lakini muangalie leo umri alionao. Nadhani story yake mnaikumbuka.
Amina, nabii wa Mungu.
Yaani uchawi wako wewe una nguvu zaidi kuliko uchawi wa yule. Sogea mbele yake hapa kidogo. Sogea hapa. Haya. Inueni mikono yenu. Semeni, kwa mamlaka tuliyopewa na Mungu Jehova aliye hai.
Kwa mamlaka tuliopewa na Mungu Jehova aliye hai.
Rudia hayo mambo mara 6.
Kwa mamlaka tuliopewa na Mungu Jehova aliye hai.
Mara ya 3.
Kwa mamlaka tuliopewa na Mungu Jehova aliye hai.
Mara ya 4.
Kwa mamlaka tuliopewa na Mungu Jehova aliye hai.
Mara ya 5.
Kwa mamlaka tuliopewa na Mungu Jehova aliye hai.
Mara ya 6.
Kwa mamlaka tuliopewa na Mungu Jehova aliye hai.
Sema nguvu za Roho Mtakatifu
Nguvu za Roho Mtakatifu
ziingie ndani yao, ili ziondoe uchawi na uganga unaoua neema aliyopewa mwanadamu na Mungu, ambayo kwa neema hiyo imebeba baraka zake na baraka za uzao wake.
ziingie ndani yao ili ziondoe uchawi na uganga unaoua neema aliyopewa mwanadamu na Mungu, ambayo kwa neema hiyo imebeba baraka zake na baraka za uzao wake.
Kuanzia sasa, wanapofunguliwa wao, wote tulio mahali hapa na wote tunaotazama, tufunguliwe na uzao wetu kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa, wanapofunguliwa wao, wote tulio mahali hapa na wote tunaotazama, tufunguliwe na uzao wetu kwa jina la Yesu.
Sema amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Tikisa mikono yako, tikisa mikono yako, tikisa vidole vyako. Pokeeni nguvu.
Receive, man of God.
Pokea nguvu za Roho Mtakatifu. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu.
Amen.
Mungu akawatumie, Mungu akawatumie, Mungu akawatumie.
Amen. Amen.
Kila mnapotikisa nguvu za Roho Mtakatifu zifanye kazi ndani yenu.
Amen.
Kila mnapotikisa nguvu za Roho Mtakatifu zifanye kazi ndani yenu.
Amen.
Baba, asante. Maana Mungu leo unawafungua watu hao.
Unaofungua sahihi. Unaofungua sahihi Jehova. Unaofungua sahihi El Shaddai. Unaofungua Mungu Jehova. Unaofungua Bwana. Wewe Mungu umeona aina ya uchawi, aina ya uganga, aina ya madhabahu iliyotenda kazi kwao sana majira haya. Sasa wafunguliwe. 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 Baba kimbia. Baba kimbia.
Amen. Baba njoo mbele.
Njoo gerezani hapa. Ngoja niongeze watu gerezani.
Amen.
Mama kimbia gerezani. Wewe pia uchawi wako ni wa miguu. Na wewe pia kimbia gerezani.
Amina. Amina.
Wewe uchawi wako ni wa miguu yote miwili, kimbia gerezani.
Amina.
Wewe hapo mama, mpe mtu mtoto, kimbia gerezani. Wewe uchawi wako ni wa kupunguza neema. Hauui, isipokuwa unaifanya neema inafanya kazi kidogo kidogo, kidogo kidogo, kidogo kidogo, kidogo kidogo.
Asha, tunaomba tuongezeke huku.
Wewe ni kuua, wanapoua kwako wanaua kwenye familia nzima. Kimbia pale gerezani. Wewe simama. Wewe ni unazaa watoto lakini wanapata maradhi ya akili. Kimbia pale gerezani. Ayasema fire!
Fire!
Tena.
Fire!
Tena.
Fire!
Tena.
Fire!
Tena.
Fire!
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kilichopandwa ndani yao.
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 Kilichofanyika kwenye maisha yao.
Kilichofanyika Kwenye maisha yao.
Kwa mmoja mmoja.
Kwa mmoja mmoja.
Kuanzia sasa.
Kuanzia sasa.
Akiwa kwenye gereza la Mungu.
Akiwa kwenye gereza la Mungu.
Akiwa ndani ya gereza la Mungu.
Akiwa ndani ya gereza la Mungu.
Sema toka.
Toka.
Amuru tena.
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 Toka.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai, na achilia neema yako Mungu Jehova. Nikianza kufungua mmoja baada ya mwingine, toka ndani yake. Toka ndani yake. Toka ndani yake. Mwache, mwache. Toka ndani yake. Toka. Toka. Abu semeni wote, uchawi unaotupwa ndani ya kichuguu,
Uchawi unaotupwa ndani ya kichuguu, uliomfunga binti huyu, uliomfunga binti huyu, Tunahesabu mara saba.
uliomfunga binti huyu, uliomfunga binti huyu, sema tunahesabu mara saba. Rudia tena.
Tunahesabu mara saba.
Rudia tena.
Tunahesabu mara saba.
Utoke ndani yake.
Utoke ndani yake.
Sema moja, toka.
Moja, Toka.
Mbili, toka.
Mbili, Toka.
Tatu, toka.
Tatu, Toka.
Nne, toka.
Nne, Toka.
Tano, toka.
Tano, Toka.
Sita, toka.
Sita, Toka.
Saba, toka.
Saba, Toka.
Asante Mungu Jehova, kwa maana sasa watu wako hawa wanafunguliwa kwa sifa, nguvu na utukufu wako. Kwa sifa, nguvu na utukufu wako. Moja kwa moja.
Inaondoka.
Naitakasa miguu yako na kutakasa kuanzia kwenye miguu, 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 na kutakasa kuanzia kwenye miguu. Haya Bwana, naposhika kichwa hiki, naamuru sasa, naamuru sasa, uchawi uliokuwa umetengenezwa kwake kuanzia tarehe ya leo hautarejea tena ndani yake, hautarejea tena ndani yake, hautarejea tena ndani yake. Na kutakasa kuanzia kwenye miguu, na kutakasa kuanzia kwenye miguu, na kutakasa kuanzia kwenye miguu, na kutakasa kuanzia kwenye miguu. Nguvu haitakaa tena ndani yako, nguvu haitakaa tena ndani yako. Na iamuru itoke, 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 na iamuru itoke. Na kuvua mamlaka yote, na kuvua mamlaka yote, na kuvua nguvu zote za kuzimu, na kuvua nguvu zote za kuzimu, na kuvua mamlaka zote.
Na kufua mamlaka zote. Kila kilichokuwa kimefanyika kwako na kisitisha leo, hakitaendelea tena, hakitaendelea tena, hakitaendelea tena. Huyu Mungu kuanzia sasa karama yake inarejea, karama yake inarejea. Nguvu ya mtaguso wa kuzimu hautafanya kazi tena. Nguvu ya mtaguso wa kuzimu hautafanya kazi tena. Nguvu ya mtaguso wa kuzimu haitafanya kazi tena. Nguvu ya mtaguso wa kuzimu haitafanya kazi tena. Naona nguvu inatoka. Nguvu inatoka ndani yake. Nguvu inatoka ndani yake. Nguvu inatoka ndani yake. Nguvu inatoka ndani yake. Nguvu inatoka ndani yake kwa jina la Yesu Kristo. Mungu anamwekea mkono katika shingo lake kama anavyoniagiza Roho wa Mungu ya kwamba anarejesha kile kilichokuwa kimeondolewa kwake. Narejesha kile kilichokuwa kimeondolewa kwake katika jina la Yesu. Narejesha kilichokuwa kimeondolewa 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 katika jina la Yesu. Narejesha mamlaka iliyokuwa imeondolewa. Narejesha ukuu wa Mungu uliokuwa umepewa na Mungu Jehova aliye hai. Na urejesha urudi ndani mwako. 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 Na urejesha urudi ndani mwako kwa jina la Yesu. Na urejesha urudi ndani mwako kwa jina la Yesu. Na urejesha urudi ndani mwako. Ukuu uliokuwa umeondolewa ndani mwako. Na urejeshe kwa mamlaka ya Mungu Jehova aliye hai. Na urejeshe kwa mamlaka ya Mungu Jehova aliye hai. Na urejeshe kwa mamlaka ya Mungu Jehova aliye hai. Na urejesha urejee ndani mwako. Na urejesha urejee ndani mwako. Na urejesha ukuu uliokuwa umeweka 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 ndani mwako. Na urejesha kwa mamlaka ya Mungu Jehova aliye hai. Na urejesha kwa mamlaka ya Mungu Jehova aliye hai. Rejea, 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 rejea ndani ya huu mwili. Rejea kile kilichokuwa kimechomolewa, kile kilichokuwa kimetoka. Rejea kwa mamlaka ya jina Yesu. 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 Kile kilichokuwa kimeondolewa pasipo makelele, pasipo shida. Rejea kwa mamlaka ya jina Yesu. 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 Kile kilichokuwa kimeondolewa, rejea kwa mamlaka ya jina Yesu. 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 Kile kilichokuwa kimeondolewa, rejea kwa mamlaka ya jina Yesu. Rejea kwa mamlaka ya jina Yesu. Rejea kwa mamlaka ya jina Yesu. Amen. Wale wote ambao mlifanya vitu vikaishia njiani, naomba mpange mstari hapa.
Amen.
Inua mikono yako. Sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
kuna neema
kuna neema
nilipewa na Mungu aliye hai.
nilipewa na Mungu aliye hai.
Ilipoanza kufanya kazi ikaharibiwa, mpaka leo haijafanya kazi tena.
Ilipoanza kufanya kazi ikaharibiwa, mpaka leo haijafanya kazi tena.
Bwana Yesu, kuna neema nilipewa na Mungu aliye hai, kuanzia majira nilipopewa mpaka hivi leo haijawahi kufanya kazi kwa sababu imeharibiwa.
Bwana Yesu, kuna neema nilipewa na Mungu aliye hai kuanzia majira nilipopewa mpaka hivi leo haijawahi kufanya kazi kwa sababu imeharibiwa.
Bwana Yesu, kuna neema nilipewa na Mungu Jehova aliye hai kwa ajili ya uzao wangu, lakini mpaka leo haifanyi kazi.
Bwana Yesu, kuna neema nilipewa na Mungu Jehova aliye hai kwa ajili ya uzao wangu, lakini mpaka leo haifanyi kazi.
Bwana Yesu, kuna neema nilipewa kwa ajili ya mafanikio ya uzao wangu, ilipoanza kufanya kazi baadaye ikaharibiwa, mpaka leo haifanyi kazi.
Bwana Yesu, kuna neema nilipewa kwa ajili ya mafanikio ya uzao wangu, ilipoanza kufanya kazi baadaye ikaharibiwa, mpaka leo haifanyi kazi.
Kuanzia majira haya Kila neema ya kwangu au ya uzao wangu ambayo haifanyi kazi, nairejesha leo, naiamuru irejee, naiamuru irejee, Kile kikao cha mtaguso wa madhabahu ya kuzimu kilichofanyika kwa ajili ya kuua neema ya maisha yangu, kuanzia sasa naiamuru irejee, Sema njoo, ita tena, ita tena, ita tena, ita tena, ita tena, Inua mikono yako juu.
Kuanzia majira haya Kila neema ya kwangu au ya uzao wangu ambayo haifanyi kazi, nairejesha leo, naiamuru irejee, naiamuru irejee. Kile kikao cha mtaguso wa madhabahu ya kuzimu kilichofanyika kwa ajili ya kuua neema ya maisha yangu, kuanzia sasa naiamuru irejee. Njoo, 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 njoo.
Bwana Yesu, asante. Bwana Mungu, unanionyesha vile kalama zao zinavyorejea. Oh Jesus. Naona kalama zinavyorejea. Naona kalama zinavyorejea. Touch. Touch Holy Spirit. Touch. Touch Roho Mtakatifu. Rejea, rejea, rejea ndani mwako. Rejeshewa. Rejeshewa kile kilicho cha kwako. Rejeshewa kile kilicho cha kwako. Rejeshewa kile kilicho cha kwako. Taenda kwa watu wachache, lakini nguvu itakuwa inakwenda kwenu ninyi nyote.
Amen.
Rejeshewa. Rejeshewa kilicho cha kwako. Rejeshewa. Rejeshewa kwa ajili ya kundi hili zima lote. Na achilia nguvu irejee. Mnapokea wote.
Amen.
Mnapokea.
Amen.
Mnapokea.
Amen.
Mnapokea.
Amen.
Mnapokea.
Amen.
Mnapokea.
Amen.
Inarejea.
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 Amen.
Fire, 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 fire. Rejeshewa, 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 rejeshewa. Rejeshewa, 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 rejeshewa nguvu. Rejeshewa kile kilichoharibika. Rejeshewa kile kilichoharibika. Rejeshewa kile kilichoharibika. Rejeshewa kile kilichoharibika. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Naita urejesho. Naita mamlaka ya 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 urejesho. Rejeshewa. Rejeshewa. Rejeshewa kwa jina la Yesu. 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 Gusa huyu hapo. Gusa huyu kijana. Neema irejee. Neema irejee. Neema irejee. Rejea. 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 Rejea kwa jina la Yesu. Rejeshewa kwa mamlaka ya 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 jina la Yesu. Kile sauti iliyokuita ikaondoa kilichokuwa ndani yako, na iamuru itoke. Na iamuru itoke. Toka. Toka kama simba. Toka kama simba ungurumaye. Toka ndani mwake. Toka. Toka ndani mwake. Toka kwa jina la Yesu. Toka ndani mwake. Toka. Kila mamlaka iliyokuwa imekaa ndani mwako, hekalu lako litakuwa hekalu la Mungu aliye hai. Kila nguvu iliyokuwemo na iamuru itoke. Na iamuru itoke. Toka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Toka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Toka, achia huyo mtu leo. Toka, achia huyo mtu leo. Nakuwekea ishara ya msalaba nikivunja kila madhabahu iliyokuwa ndani mwako. Toka, usirejee tena. Toka, usirejee tena. Toka, usirejee tena. Toka, usirejee tena. Sauli aliitwa. Hebu wote semeni sauti iliyomwita.
Sauti iliyomwita akiwa amelala Saa 11 alfajiri.
akiwa amelala saa 11 alfajiri. Kuanzia sasa.
Kuanzia sasa.
Ayasemeni toke.
Toka.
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 Sema Yeyote aliyeitwa, yeyote aliyeitwa, yeyote aliyeitwa, sauti iliyomuita, toka ndani mwake, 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 toka ndani mwake.
Yoyote aliyeitwa, yoyote aliyeitwa, yoyote aliyeitwa, sauti iliyomuita, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani mwake, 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 toka ndani mwake.
Imekugusa kwa mkono wa Mungu aliye hai. Kile kilichokuwa kimefanyika kwako sasa, nguvu yake kuanzia leo imetoka na nguvu ya Mungu Jehova imerejea ndani mwako. Amen.
Amen.
Naita urejesho kwako. Naita urejesho kwako. Naita nguvu ya urejesho kwako. Kile kilichokuwa kimefanyika kwako na kifunga kwa ishara na mamlaka ya nguvu Jehova aliye hai, hakitaendelea kufanya kazi tena katika jina la Yesu. Na kuwekea ishara ya msalaba, nikifunga mamlaka iliyokuwa imetenda kazi kwako, haitatenda kazi tena, haitatenda kazi tena, haitatenda kazi tena, haitatenda kazi tena, haitatenda kazi tena. Naifunga hiyo mamlaka kwa jina Yesu. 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 Niangalie uliye nyuma, kidole chako cha dole gumba, jiwekee ishara ya msalaba. Sema, naifunga mamlaka iliyotumika kufanya kazi kwangu kwa jina la Yesu. Amen. Rudi kwenye kiti chako. Uko salama sana.
Makofi, makofi, makofi.
Uchawi ni sanaa yenye maarifa ya ngazi ya juu sana.
Amina.
Kama hauna Mungu wa kweli, mafanikio na baadhi ya mambo hapa duniani utabaki kuyaona kwa watu wengine.
Kweli baba.
Kama haupigani kwa ajili ya familia yako, utalalamika, lakini hautapata suluhisho. Hebu tafakari, mtu anakuita sauti na unaisikia sauti na unajua kabisa kwamba anayeniita hiyo sauti ni fulani. Ina maana yeye kavaa sauti ya yule mtu, lakini kumbe anayekuita sio huyo mtu. Mnaojifungamanisha na maombi yale kwa sadaka, unaweza tukainuka usione aibu kuja. Sasa huko unakokaa unao akina Sanballat wangapi? Watu ambao wanachukia tu kile unachokifanya. Yaani hawataki tu kuona unapiga hatua, kufikia hatua fulani. Waliowahi kufanya miradi mikubwa ikafa, naomba usimame, kuna kitu Mungu anataka kukurejeshea. Sema, Bwana Yesu, na mimi chochote nilichopoteza kwa nguvu ya kuzimu, kuanzia leo kinajizidisha mara 100, mara 1000 kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, na mimi chochote nilichopoteza kwa nguvu kuanzia leo kinakizidisha mara 100, mara 1000 kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Mtoe. Nahitaji sasa wale mliowahi kuwa matajiri mkapoteza, mliowahi kumiliki pesa, mliowahi kufanya biashara mkapoteza, kakanyage pale, alafu weka ishara ya msalaba. Utakuja hapa kuniletea majibu. Ingieni kwa utaratibu kabisa. Unasimama, unasema ulichokipoteza, unatamka kwanza ulichokipoteza, Alafu unamwambia Mungu, ni sentensi mbili. Unamwambia Mungu, nipe mara 100 au nipe mara 1000. Kwa hiyo chague mwenyewe, Mungu akupe mara 100 au Mungu akupe mara 1000. Alafu unaweka ishara ya msalaba, unaondoka. Ipo nguvu inatenda kazi. Ipo nguvu mahali hapo. Wengine wote sogeeni nyuma kabisa, sogea nyuma kabisa. Mwacheni mtu aliye katika hilo eneo asiwe karibu na mtu. Rudini nyuma kabisa. Ukitoka usitokee nyuma, tembea uende mbele. Ongeza mafuta pale. Mtu mmoja awe pale kwa ajili ya kuongeza mafuta. Hakikisha wanakanyaga kwenye msalaba. Inatosha. Kuna watu mtaanza kufurahi sana. Mtaona Mungu anaanza kuwatendea mambo ambayo hamkuyatarajia. Kama una mtu unamfahamu, ni ndugu yako, ni mwanao, alikuwa nacho akapoteza, unasimama kwa niaba yake. Hatuja hapa kwa ajili yetu, tunakuja kwa ajili ya familia nzima. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naomba kwenye kiti chako ulichokaa uvue viatu vyako, uninyoshee miguu yako sasa, nije nikuwekee ishara ya msalaba. Hakuna mwanadamu atakaye kuloga tena mpaka siku Mungu mwenyewe anakutwaa. Na ndio maana hivi vitu sivitangazagi madhabahuni, na vifanya kwa wale ambao ni wanangu. Mnanielewa vizuri eh?
Amina.
Yani wale ambao nikiwaambia Jumatano tuna ibada, anakuja.
Amina.
Sasa mnafanya hivi sababu wengine ni wamama. Mlio viti vya mbele, mnapomaliza kuwapaka mafuta, mnaondoka, mnakwenda nyuma.
Amina na Amen. Amen.
Wanakuja wenzenu nao wanakaa kwenye viti vya mbele.
Amen.
Mmenielewa vizuri watu wa Mungu?
Amen.
Mmeelewa vizuri eh?
Amen.
Amin. Wewe usijali miguu yako kama ni michafu. Hiyo ndio majukumu yangu mimi. Na kuwekea kinga ya kiroho. Hautalogwa tena na madhabahu yoyote. Na kuwekea kinga ya kiroho. Hautalogwa wala kufungwa na madhabahu yoyote. Na kuwekea kinga ya kiroho. Hautalogwa wala kufungwa na madhabahu yoyote. Mnikumbushe baada ya ishara hii inayowafanyia, mnikumbushe Jumatano, Alhamisi ya leo ni Ijumaa, mnikumbushe Ijumaa ya wiki ijayo nitawafanyia hiki hiki, ili sasa kila mahali utakapokuwa unakwenda kanyaga, baraka ziambatane na wewe.
Amen. Amen. Makofi, makofi na vigelegele kwa Yesu.
Na kuwekea kinga ya kiroho, hautalogwa tena na madhabahu yoyote. Na kuwekea kinga ya kiroho, hautalogwa tena na madhabahu yoyote.
Na kuwekea kinga ya kiroho, hautalogwa tena na madhabahu yote. Na kuwekea kinga ya kiroho, hautalogwa tena na madhabahu yote. Na kuwekea kinga ya kiroho, hautalogwa tena na madhabahu yoyote. Inua miguu yako juu mama. Na kuwekea kinga ya kiroho, hautalogwa tena na madhabahu yoyote. Mafuta yako yatamwagika. Inua juu miguu yako. Na kuwekea kinga ya kiroho kwa jina la Yesu, hautalogwa tena na madhabahu yoyote. Na kuwekea kinga ya kiroho, hautalogwa tena na madhabahu yoyote. Na kuwekea kinga ya kiroho, hautalogwa tena na madhabahu yoyote. Na kuwekea kinga ya kiroho, hautalogwa tena na madhabahu yoyote kwa jina la Yesu. Na kuwekea kinga ya kiroho, hautalogwa tena na madhabahu yoyote kwa jina la Yesu. Na kuwekea kinga ya kiroho, hautalogwa tena na madhabahu yoyote kwa jina la Yesu. Na kuwekea kinga ya kiroho, hautalogwa tena na madhabahu yoyote kwa jina la Yesu. Na kuwekea kinga ya kiroho, hautalogwa tena na madhabahu yoyote kwa jina la Yesu. Na kuwekea kinga ya kiroho, hautalogwa tena na madhabahu yoyote kwa jina la Yesu. Na kuwekea kinga ya kiroho, hautalogwa tena na madhabahu yoyote kwa jina la Yesu. Na kuwekea kinga ya kiroho, hautalogwa tena na madhabahu yoyote kwa jina la Yesu. Na kuwekea kinga ya kiroho, hautalogwa tena na madhabahu yoyote kwa jina la Yesu. Na kuwekea kinga ya kiroho, hautalogwa tena na madhabahu yoyote kwa jina la Yesu. Na kuwekea kinga ya kiroho, hautalogwa tena na madhabahu yoyote kwa jina la Yesu. Na kuwekea kinga ya kiroho, hautalogwa tena na madhabahu yoyote kwa jina la Yesu. Na kuwekea kinga ya kiroho, hautalogwa tena na madhabahu yoyote kwa jina la Yesu. Na kuwekea kinga ya kiroho, hautalogwa tena na madhabahu yoyote kwa jina la Yesu. Na kuwekea kinga ya kiroho, hautalogwa tena na madhabahu yoyote kwa jina la Yesu. Na kuwekea kinga ya kiroho, hautalogwa tena na madhabahu yoyote kwa jina la Yesu. Na kuwekea kinga ya kiroho, hautalogwa tena na madhabahu yoyote kwa jina la Yesu. Na kuwekea kinga ya kiroho, hautalogwa tena na madhabahu yoyote kwa jina la Yesu. Na kuwekea kinga ya kiroho, hautalogwa tena na madhabahu yoyote kwa jina la Yesu. Na kuwekea kinga ya kiroho, hautalogwa tena na madhabahu yoyote kwa jina la Yesu. Na kuwekea kinga ya kiroho, hautalogwa tena na madhabahu yoyote kwa jina la Yesu. Na kuwekea kinga ya kiroho, hautalogwa tena na madhabahu yoyote kwa jina la Yesu. Na kuwekea kinga ya kiroho, hautalogwa tena na madhabahu yoyote kwa jina la Yesu. Kila aina ya chale iliyochanjwa kwa yeyote kwenye uzao wangu haitafanya kazi tena.
Kazi tena. Kila aina ya chale iliyochanjwa kwa yoyote kwenye uzao wangu haitafanya kazi tena.
Kila aina ya nywele zilizochukuliwa kwenye mwili wangu kwa ajili ya kafara, kwa ajili ya magonjwa, kwa ajili ya mafarakano, kwa ajili ya umaskini, kwa ajili ya kunipandia magonjwa, kwa ajili ya kuniua, kwa ajili ya kuniondolea karama, haitafanya kazi tena, hazitafanya kazi tena.
Kila aina ya nywele zilizochukuliwa kwenye mwili wangu kwa ajili ya kafara, kwa ajili ya magonjwa, kwa ajili ya mafarakano, kwa ajili ya umaskini, kwa ajili ya kunipatia magonjwa, kwa ajili ya kuniua, kwa ajili ya kuniondolea karama, haitafanya kazi tena, havitafanya kazi tena.
Kila aina ya nguo yangu iliyochukuliwa kwa ajili ya kuniroga haitafanya kazi tena.
Kila aina ya nguo yangu iliyochukuliwa kwa ajili ya kuniroga haitafanya kazi.
Kila roho wa umaskini aliyetengenezwa na kupandwa kwenye maisha yangu, ameshikilia maisha yangu, anaharibu maisha yangu, anabomoa maisha yangu, hatafanya kazi tena.
Kila Roho aliyetengenezwa na kupandwa kwenye maisha yangu, ameshikilia maisha yangu, anaharibu maisha yangu, anabomoa maisha yangu, haitafanya kazi tena.
Kila roho ya mafarakano, ya kafara ya kuzimu haitafanya kazi tena.
Kila roho ya mafarakano, ya kafara ya kuzimu haitafanya kazi tena.
Kila damu walioimwaga kwa ajili ya kuharibu maisha yangu haitafanya kazi tena.
Kila damu walioimwaga kwa ajili ya kuharibu maisha yangu haitafanya kazi tena.
Iwe ni damu ya mnyama haitafanya kazi tena.
Iwe ni damu ya mnyama haitafanya kazi tena.
Iwe ni damu ya ndege haitafanya kazi tena.
Iwe ni damu ya ndege haitafanya kazi tena.
Iwe ni damu ya mwanadamu haitafanya kazi tena.
Iwe ni damu ya mwanadamu haitafanya kazi tena.
Iwe ni damu ya wadudu haitafanya kazi tena.
Iwe ni damu ya wadudu haitafanya kazi tena.
Kila mahala jina langu lilipopelekwa kwa ajili ya kuua, kwa ajili ya kafara, kwa ajili ya kuharibu, kwa ajili ya magonjwa, kwa ajili ya umaskini, kwa ajili ya kusambaratisha, haitafanya kazi tena.
Kila mahala jina langu lilipopelekwa kwa ajili ya kuua, kwa ajili ya kafara, kwa ajili ya kuharibu, kwa ajili ya magonjwa, kwa ajili ya umaskini, kwa ajili ya kusambaratisha, halitafanya kazi tena.
Jina langu mahala popote lilipofungwa kuanzia leo limefunguliwa.
Jina langu mahala popote lilipofungwa kuanzia leo limefunguliwa.
Uchumi wangu mahala popote walipokuwa wamefunga, kuanzia leo umefunguliwa.
Uchumi wangu mahala popote walipokuwa, kuanzia leo umefunguliwa.
Uzao wangu mahala popote ulipokuwa umefungwa, kuanzia leo umefungwa.
Uzao wangu mahala popote ulipokuwa, kuanzia leo
Kila karama yangu iliyokuwa haifanyi kazi, kuanzia tarehe ya leo inaanza kufanya kazi kwa jina la Yesu, amen.
kila karama yangu iliyokuwa haifanyi kazi kuanzia tarehe ya leo inaanza kufanya kazi kwa jina la Yesu. Amen. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Piga makofi na vigelegele.
Karama hii tusichukue? Kwa nini karama hii tusiue? Kwa nini ndoa hii tusiue? Kwa nini mtu huyu ameanza biashara atafika wapi? Kwa nini mtu huyu amezaa watoto wengi? Hebu akili zao ziondolewe. Hebu huyu mmoja tuache wasome, huyu awe mvuta bangi, huyu asiolewe,